Hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Karibu, hapa ni Korogwe mkoani Tanga. Tuko hapa na Mufti ambaye ndiye shehe mkuu wa Tanzania, anataka kutueleza nini ambacho kimejiri, kwa sababu kama ambavyo unafahamu maeneo yote hivi sasa kwenye dini zote mbili tunakwenda kwenye ile funga. Sasa wenzetu wa dini ya Kiislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa taarifa zaidi tunaungana naye Mufti yuko hapa, ataweza kutuambia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi faddala shahra Ramadhana ala sa'iri shuhur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ala mamari duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yawmil ba'th wan nushur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, nachukua nafasi hii kuwatangazia Waislamu wote nchini kuwa nimepokea taarifa za muandamo wa mwezi wa Ramadhani kutoka katika maeneo mbalimbali nchini, lakini kutoka katika nchi jirani ya Kenya, maeneo ya Lamu na wenzetu wa Zanzibar. Vile vile ofisi ya Mufti Zanzibar imepokea taarifa ya kuandama kwa mwezi. Hivyo basi nauthibitisha na nimeuthibitisha mwezi wa Ramadhani kwamba umeandama, na habari nimezipata kutoka kwa watu waaminifu wasiokuwa na wasiwasi wowote. Hivyo basi kesho tarehe 19 insha Allahu Taala mwezi huu wa pili mwaka 2026 itakuwa ni mwezi mosi Ramadhani. Nawatakia basi Waislamu wote nchini kheri ya funga ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, na Mwenyezi Mungu atujalie taufiki ya kufunga kwa kheri na kwa baraka na kuweza kutimiza yote yanayotakiwa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar walillahi kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.
Allahu akbar
Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Abubakari Zubeir Ali ametangaza kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mpenzi wangu, hapa Clock Tower Cafe kuna harufu tamu sana. Tuanze basi na breakfast.
Kabisa, kalmati na chai ya maziwa au chapati na maharage, chaguo ni nyingi aisee.
Kwanza kabisa, vegetable bite zao, andazi, donut, kachori, bagia na mihogo. Bei zake ni rafiki sana.
Na kwa waliokula mboga, non vegetable bites ziko pia, beef samosa, kebab, egg chop na sausage roll.
Pia kuna salad fresh, chicken salad pia.
Na tukitaka kitu kizito kidogo, burger au sandwich zipo, beef burger, chicken burger na shawarma bread.
Oi baby, unafahamu kuhusu pizza wewe? Ipo chicken, beef na sausage pizza.
Kweli kabisa, Clock Tower Cafe si chakula tu, ni mahali pa kufurahia pamoja.
Kwa ladha bora, bei nzuri na huduma ya uhakika. Umeshakula chipsi vuruga, tikisa, visinia kuanzia mtu mmoja na zaidi, supu ya kuku wa kienyeji, supu ya ng'ombe, mbuzi na samaki, pamoja na kuku wa tandori, lemon na wa kienyeji.
Hakika wamejipanga. Mishikaki ya kuku wa tandori, filigisi, soseji na maini ni tamu sana. Ukiongeza biriani, pilau kuku, pilau samaki na beef fry.
Hakika wamejipanga. Kuhusu ugali, wali Ndizi au mtori, hapa ni kawaida yetu.
Clock Tower Cave tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cave Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cave, home of delicious meals.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 173293. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Fundi Mduba, haya matofali umenunua wapi? Mbona ni laini kama biskuti?
Mkeo huyo alisema nijenge kwa tofali za block, ila hakusema ninunue wapi.
Du, aise fundi, hizi sio tofali imara. Twende nikupeleke Kadege Block Kihesa pale.
Twende wote, maana hata mimi huwa nasikia na wengi wanasifia tofali zao, ni kiwango mume wangu.
Kadege Block ni watengenezaji wazuri wa tofali za block aina zote, kuanzia tofali inchi 4, inchi 5 na inchi 6. Pia ni wataalamu wazuri wa kutengeneza paving, cobblestone, luvasi na masterface za kisasa, bila kusahau huduma ya kusogezewa mchanga, kokoto na mawe. Sisi ndio kazi zetu kwa uaminifu mkubwa. Tupo Kihesa Mwachanga na Kigonzile, geti jeusi darajani, na kwa Kilosa tunatazamana na kwa Kilosa Sekondari. Tupigie simu namba 0756 635380 au 0711 920289.
Asante sana mume wangu, kweli umeonyesha upendo mkubwa kwangu na familia. Ndio maana hakuna mama mwenye gari, mama bora ni mama mwenye nyumba.
Familia bora ni nyumba imara, na nyumba jenga na Kadege Block Kihesa.
Hii ni awamu yangu ya tatu sasa kufika Iringa. Awamu yangu ya kwanza nilipata huduma nzuri sana ya malazi kutoka Lunofu Lodge. Ila awamu yangu ya pili nilikosa nafasi Lunofu Lodge. Nilijuta sana. Hii ni mara yangu ya tatu kufika Iringa. Safari hii nimepata loji nzuri ya Wuse Tuheke. Hakika ni nzuri na wahudumu wake ni wakarimu kweli.
Ndiyo, Wuse Tuheke Lodge ni loji nzuri sana. Ipo Muungano Frelimo, ina vyumba self contained vyenye TV, maji ya moto, wifi bure, parking salama, ulinzi wa uhakika masaa 24. Sasa wapigie simu namba 0797 431922 au 0765 907690 leo. Wuse Tuheke ni lugha ya Kihehe, pamoja tunasema njoo tucheke. Ndio tunacheka kwa furaha nzuri wakati wote.
Oh, kumbe basi nataka tena.